Hechi, Hechi, mbona utoki? Hechi mwanangu,
Naam mama.
hivi toka kuzaliwa ulishawahi kwenda kutembelea watoto yatima?
Hapana mama.
Unafahamu nini kuhusu watoto yatima?
Yatima kwa mimi ninavyofahamu mamangu, ninafahamu kuwa yatima ni mtu yani yatima ni mtoto ambaye hana wazazi wake wote wawili, baba na mama. Lakini ili awe yatima, ninavyoamini mimi, inatakiwa awe na umri chini ya miaka 15, kwamba anakuwa akishakuwa mtu mzima huyo si anakuwa na uwezo wa kujitimizia mahitaji yake. Kwa hiyo ninavyofahamu mimi, yatima ni mtoto asiyekuwa na wazazi wake wote wawili, baba na mama. Mimi nafahamu hivyo, au ninakosea mama yangu?
Uko sawa. Mimi na baba yako tumejiwekea utaratibu wa kuwa tunaenda kuwaona watoto yatima, tunaenda kuwaona wagonjwa hospitali, tunaenda kuwaona wafungwa gerezani. Ndio utaratibu tuliowekeana mimi na baba yako. Hivyo tunaendaga kuwatembelea. Sasa na wewe inabidi kesho weekend inabidi twende tukawatembelea watoto yatima.
Ni sawa mama, lakini sasa kwa hela gani mama tulionayo? Kwa sababu toka nimeanza hiki kazi changu cha kufundisha, mshahara wenyewe ninaolipwa ni shilingi 90,000 tu. Nipandishia ndo hivyo wamegoma. Na hapa hela niliyopokea juzi nimelipa madeni yangu yote. Yaani hapa mama nimebakiza shilingi 30,000. Na hapa nilikuwa nimepanga nikupe shilingi 15,000 ili ukasage. Sasa mama, tunakwenda kuwatembelea kwa kipato gani mamangu tulichonacho?
Yaani hiyo hela inatosha sana na ni kubwa. Wewe unaiona ndogo sana, lakini ni ina thamani sana unapotoa kutoka moyoni mwako. Ina thamani sana kwa sababu hata mimi na kifungu changu kidogo tutakiongezea kitakuwa kikubwa tu bwana, tutaenda kuwaona. Sawa?
Sawa.
Wewe jiandae, kesho Jumapili tunaenda kuwatembelea eh?
Sawa mamangu. Kwa hiyo huko umepanga twende lini? Kesho?
Kesho ndio muda mzuri
Haya, tunakwenda asubuhi au?
haswa.
Haya mama, sawa.
Sawa madam.
Baba, leo mimi uniache, tuende kwa mama. Tuende kwa mama baba, mimi leo niache, twende wote.
Wewe alikwambia mimi ni baba yako nani?
Wewe baba yangu.
Mimi? Mimi sio baba yako.
Wewe baba yangu.
Ina maana upo serious kwa mimi ni baba yako? Wewe baba yako haumfahamu?
Wewe ni baba yangu. Twende kwa mama.
Mama yako yupi?
Twende kwa mama.
Au umenifananisha?
Sijakufananisha.
Hapana, mimi ni anko.
Wewe ni baba yangu.
Ish. Wewe unaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Sasa mimi sio baba yako.
Ni baba yangu.
Maria, mtoto mzuri.
Nataka niende na baba yangu.
Sasa twende ukavae, sawa? Alafu tuondoka na baba. Baba amekuja kukuchukua. Sawa? Na bibi yuko kule anapiga picha. Sasa mtoto mzuri. Sasa twende sasa. Sawa, njoo. Njoo mtoto mzuri. Acha kulia Mariam, acha kulia. Sawa? Baba amekuja kukuchukua wewe. Sawa? Ukaoge, ukavae nguo yake nzuri, afu nikuchana hizi nywele zako. Sawa? Acha kulia. Sawa? Haya, umeona baba amekaa hapa anakusubiri. Sawa? Wana amani eti? Eti. Haya, twende sasa. Pale pale, sawa? Hechi, tumeona kila kitu mimi na mama yako. Unajua watoto asilimia kubwa watoto hapa wanakosa uwepo wa wazazi wao. Kwa hiyo akikuona mtu kama wewe hivi ulivyokaa hapa, anajua kabisa wewe ni baba yake. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikuombe, usipite wapi, usipite huko. Wewe pita huko. Akikuona hata yaani hutatoka hapa, atakuingia atakuganda. Na mama yako yuko kule anapiga picha.
Na labda taratibu zikoje kama pengine mtu atahitaji kumchukua mtoto kama huyo akaishi naye?
Inawezekana, lakini mpaka ufuate sheria, fuate taratibu zote.
Basi mimi naomba madam niondoke, labda nikajipange, Mungu akinifanyia wepesi, mimi naomba siku moja nije nimchukue mtoto nikaishi naye.
Fanya hivyo, huyu mchukue uwe na amani, sawa?
Haya.
Nakutakia kila la heri.
Haya.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo za kazi.
Salama.
Naona uko bize bize mwenyewe na vikazi ya nyumbani. Hapo unaona ungekuwa na mtoto wa kike angekuwa anashakusaidia. Saa nyingine hichi naombea nakusaidia basi.
Mwanangu Hechi siwezi kumzulia. Ananisaidiaga kazi. Ila sasa unajua tena ukiwa huna mtoto wa kike, wewe ndio binti, wewe ndio mfanyakazi za kike. Ndio hivyo mwanangu.
Ni kweli? Sawa, nimemkuta huyo Hechi.
Umemkuta.
Karibu.
Asante. Mama.
Fresh.
Nzima.
Kwa afya.
Uko wapi?
Hapa mama alikuwa anaosha vyombo. Niambie.
Shwari.
Umependeza.
Asante, ni kawaida yangu muda mwingine. Lakini anyway, sio kilichonileta hapa. Naomba tutoke.
Tunaelekea wapi?
Kuhusu kuelekea wapi, niachie mimi. Naomba unifuate utajua tunaenda wapi. Mbona kama unawaza sana?
Aya, fresh nakuja sawa.
Okay, sawa, nakusubiri.
Nimefaulu.
Wewe ni nani?
Jini hapa.
Sawa, hela ndo hiyo. Sasa
Nifungue bwana. Nimefaulu.
tuache hivyo hivyo. Acha kufanya. Hechi.
Na
Nina swali langu moja tu nataka nikuulize na nahitaji majibu kutoka kwako.
sawa, niulize
Okay. Kwanza samahani,
bila samahani.
una mwanamke?
Una maana gani? Maana sijakuelewa. Mwanamke unamaanisha nini kuniuliza hivi?
Maana yangu sasa uko kwenye mahusiano, yaani una mtu ambaye uko naye unampenda?
Ndiyo, ninaye.
Unaye?
Ninaye ndiyo, na ninampenda sana. Kwani kuna tatizo mimi kuwa na mtu ninayempenda? Ninaye mwanamke na ninampenda sana mwanamke huyo.
Okay. Sawa, basi baki na wewe mwanamke wako unayempenda.